Jina langu ni Meshak Ojwang Opiyo. Natoka eneo la Homa Bay County, Kabondo Kasipul Sub County. Village yangu ni Kakoth, location ni Kokwanyo. Kufikia jana mchana mwendo wa saa 7, baada ya kufanya kazi ya shamba asubuhi na familia yangu, kijana wangu ametengeneza shamba la mboga hapo chini ya boma. Yeye alikuwa anashughulika na mboga yake na mimi nashughulika na mambo ya kupalilia mahindi. Baadaye tulirudi nyumbani, akaniambia anataka kuenda kuchukua miti kuja kupanda Ringa. Nikampatia pikipiki kuenda Ringa na kurudi. Akaniambia kwamba amerudi na mama yake akatukaribisha na chakula. Wakati tunakula, mimi na baba yake mdogo tulikuwa tuko kwa nyumba, yeye na mke wake pamoja na mtoto wake na mama yake walikuwa wanakula nje na watoto wengine wa ndugu yangu. Nikasikia sauti ya pikipiki inakuja hapo kwenye boma. Nikatoka ndani ya nyumba ili nilaki wageni ambao wamekuja kwangu, maana ni kawaida yangu wageni wakija mpaka wakaribishe. Walipoingia na pikipiki, pikipiki zilikuja tatu. Pikipiki mbili zilikuja kwa nyumba ya boma, nyuma ya boma, moja ilikuja kwa mbele ya boma. Hizo pikipiki zilikuwa zimebeba watu wawili kila pikipiki. Walipofika nikawaambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya. Na wakajitambulisha hivyo mpaka wakamalizika. Na wengine wa kutoka Mawego walikuwa wamechanganyikana. Sasa wakasema wamekuja, huyo kijana wako ambaye ameketi hapo chini ya jiwe, maana walikuwa wamekaa kwa jiwe hapo nje ya nyumba wanakula mboga. Hata hiyo mboga hakula ya kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo bwana Sigei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Tukashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula. Tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukampata Madam Mosies pamoja na wao akiwa anahojiwa hapo, na wao wakasema kwamba huyu kijana wamekuwa wamemtafuta, kuna mwingine wamemshika kutoka Kisii na wanaharibu jina ya bosi wao kwamba ni mfisadi. Sasa tunaenda naye Nairobi, na jambo ambalo wangeshauri ni kwamba mimi nifate kijana wangu. Sasa nikaanza kushauriana na nikapeleka ujumbe kwa babu yao yuko na nyanya yao. Tukaanza kushauriana kama boma, kwa sababu ameenda. Tukafikiana kwamba mimi nipande gari usiku. Sasa wakati wako katikati ya barabara wanakuja, nikamuuliza, je, uko sawa? Kaniambia wanakuja, wako barabarani. Kamwambia wewe jitie moyo, mimi tayari ninapanda gari. Nilipata gari ya saa 3.
Hapo saa 3 niliongea naye nikamwambia mimi napanda gari naja. Akaniambia hebu ambia ofisa wa polisi kama unaweza kuwasiliana na wao ya kwamba wasiniweke mahali ambapo nitakosa hewa ya kupumua. Maana unajua shida yangu, mimi niko na shida ya asthma. Nikamwambia nitajaribu. Nikajaribu kumpigia simu yule aliyenipatia simu, hakunijibu. Sasa namba ya yule mwingine anaitwa Sigei sikupata. Ikabidi niwasiliane na mwenzangu ambaye ni bibi yake ambaye alichukua namba ya Sigei. Nikamwambia hebu nipe namba ya Sigei niongee naye ili niweze kuwasiliana naye hapo usiku. Nikapiga simu haikupokelewa. Nilifika hapa Nairobi saa 10:24 alfajiri. Kufika pale mahali nikangoja kuche ili niweze kutembea kuja huku. Nilipofika hapa, kulipokucha nikafika hapa. Saa 1 ilinipata mimi niko hapa. Nikajitambulisha kwa OB, nikauliza, nikaomba kutaka kumuona kijana wangu asubuhi. Wao yule afisa niliyempata pale akaniambia kwamba we subiri kidogo, bado watu wanahesabiwa. Baada ya kuhesabiwa utahudumiwa. Kaa tu hapo. Nikakaa, baada ya kama nusu saa tena narudi na nimuuliza hamjamaliza? Akaniambia mzee subiri utahudumiwa. Baada ya nusu saa ilikuwa sasa ni lisaa lizima. Nikarudi tena. Uliza sasa mimi tokea masaa hayo mpaka saa 2 inaelekea na nusu. Sasa mkubwa akatoka huko ndani na sikumfahamu, maana yeye ndiye amenipatia mwelekeo, akaniambia kwamba bado tunashughulikia hesabu za watu hapa ndani na kufanya usafi. Wewe rudi ukakunywe chai, alafu utarudi muda wa kama saa 4. Ukija basi tutakutolea mtoto wako umuone. Basi nikarudi huko. Niliporudi huko nikakaa kule saa 4, nikarudi hata siku kula huko. Nilikuwa nahisi wasiwasi sababu sijamuona, nimekuja asubuhi inaelekea saa 4 sijamuona. Tokea hiyo jana sikula mpaka saa hii. Habari nilizopokea baada ya kuingia hapo saa 4 na nafikiri kama dakika 10 ni kuja kuitwa na chaplain wa hii station. Nikaona wale walioshika mtoto wangu watu watatu, mmoja mfupi hivi kidogo brown, sikumfahamu jina, Sigei sikumuona hapo, hata yule mtu wa kutoka Ugenya sikumuona, yule Mjaluo. Bas huyo chaplain akaniambia tupande hapo kwa OCS. Nilipofika hapo kwa OCS, OCS akasema kuna mkubwa wake hawezi kuzungumza habari ya mtoto wangu. Nikawa na wasiwasi, kwani huyo mtoto amefanya nini? Ameua mtu ama amemuibia nani? Ameiba benki? Hata niende kwa OCPD siwezi kuelezewa hapa kwa desk shida ambayo imetokea. Nikapiga moyo konde, nikasema wacha nipande niende kwa OCPD. Tukaenda huko. Tulipofika huko nikaelezewa na OCPD ya kwamba habari ambayo iko, kwanza tuliomba, baada ya maombi kaniambia habari ambayo iko si nzuri sana. Baada ya kutambulishana, habari ambayo iko si nzuri sana. Na hapo nikashtuka, maana wakati walipokuwa wanatoka na huyo kijana nyumbani, nilimwambia siku hizi watoto vijana wanauawa, na jinsi mlivyojitambulisha kwamba nyinyi ni maofisa wa polisi, mimi namfuata nyuma, sina uwezo wa kupanda hii gari, lakini nitakuja na gari ambayo inaweza kuniruhusu mimi nifike Nairobi. Ndio nilipanda usiku saa 3, ndio hayo nimekuta. Nimeambiwa kwamba habari si nzuri, mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Sijui kama ni kufa, ni kujitia kitanzi ndani ya room.
Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye rumu ya peke yake. Nikajiuliza swali, kwani huyu mtoto anawekwa kwa rumu ya peke yake? Kwani yeye anaangusha nyumba kwa mabomu? Amefanya nini? Mtoto awekwe kwa rumu peke yake na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Kwa nini awe peke yake kwa rumu ya peke yake? Ninasikitika. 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 Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Alifanya nini mtoto wangu hata auawe kiasi hicho? Sina raha, sina raha. Natumai ningemwona huyo mkubwa, hata na mimi angeniua.
Mzee, mtoto jina yake kamili ilikuwa nani?
Ni Albert Omondi Ojwang.
Ana miaka ngapi?
Sasa ni miaka 31, amezaliwa 1994
Mzee,
mwezi wa 7.
pole mzee kwa hiyo. Labda tuambie, wakati huyu Sigei, huyu afisa wa polisi anakuzungumzia, alikuwa anakuambia nini haswa?
Asubuhi ananiambia leo ndio tumezungumza na wewe. Tukawasiliana kwa simu, nikamwambia sasa yule mwingine alinipatia namba ya simu ya kutoka Ugenya, napiga simu hapokei. Kwa hivyo kwa sababu nimetumiwa namba yako, naomba tushirikiane sababu tulikuwa pamoja wakati nikipeana mtoto wangu. Kwa hivyo njoo tushirikiane, hii nionyeshe mtoto wangu mahali yuko. Akaniambia yeye atawasili saa 3.
Labda niulize tena, pale nyumbani wakati walikuwa wamekuja, walijitambulisha na wakatoa warrant of arrest kwamba huyo
Hakuja. Yes. Hakuna kilichotolewa, hakuna ndugu zangu. Wao walijitambulisha kwa vibandiko hivi tags tu, kwamba tena hata ni mmoja ndiye aliyetoa kibandiko chake. Mwingine mmoja nilimtambua kwa sababu wa kutoka Mawego Station, Police Station, ni ofisa wa polisi wa area hiyo.
namjua huyo.
Yes, namfahamu.
Jina yake anaitwa nani?
Na kwa jina silifahamu.
Walikuambia makosa hapo nyumbani yenye amekosa?
Ninarudia kwa kusema hapo walipokuwa hapo nyumbani, huyo Sigei ndiye aliniambia kwamba huyo mtoto ameharibu jina la mkubwa wake.
Walisema huyo mkubwa ni nani?
Ni deputy commissioner wa polisi.
Asante.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.